Nashukuru sana kwa kuungana nami na nisipoteze muda nikukaribisha moja kwa moja kwenye taarifa za Viwanjani. Sehemu yetu hii tunaita Viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF Phares Magesa apongeza timu ya JKT kuleta heshima nchini kupita michuano ya klabu bingwa Afrika iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Na siku 7 zimebakia kuelekea kilele cha promotion ya Faidika na Jero ya SportPesa na Tigo, kati Tatu Mzuka akimkabidhi milioni 5 mshindi wake.
Michuano ya klabu bingwa Afrika kwa mpira wa kikapu tayari imefikia tamati Jumapili iliyopita katika uwanja wa ndani wa Taifa na kushuhudia mabingwa wa nchi JKT kushika nafasi ya tatu katika mashindano hayo. Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF Phares Magesa ameipongeza timu hiyo na kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kuona vipaji hususan katika mashindano ya kikapu ya wanawake yanayotaraji kuanza mapema mwezi ujao.
Watanzania wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa ndani wa Taifa kuanzia saa 12 jioni kila siku. Saa 12 jioni mchezo wa kwanza, saa 2 mchezo wa pili na saa 4 mchezo wa tatu. Kwa hiyo tunakuwa na games tatu. Kwa hiyo Watanzania wake kwa waume jitokezeni kwa wingi tushangilie timu hii, lakini pia tuangalie na timu nyingine zinazoshiriki mashindano haya.
Wakati huo huo, Rais Magesa ameiomba serikali na wadau wa mchezo wa kikapu kutafuta eneo maalum lenye hadhi la kufanyia mashindano ya mpira wa kikapu hapa nchini.
Na nitumie nafasi kuomba tu, bado kuna nafasi ya uwekezaji katika ujenzi wa viwanja. Tunahitaji proper indoor facility. Serikali inaweza ikajenga, taasisi za umma zinaweza zikajenga, taasisi za binafsi pia zinaweza zikajenga, watu binafsi pia wanaweza kujitokeza individual wakawekeza katika ujenzi wa viwanja ili tuweze kuwa na proper indoor facility kwa ajili ya michezo ya ndani, lakini pia kwa ajili ya matamasha.
Ile promotion ya Faidika na Jero iliyoratibiwa na SportPesa kwa ushirikiano na kampuni ya Tigo inakaribia kufika ukingoni, na zikiwa zimebakia siku 7 apatikane mshindi wa gari mpya. Washindi wa simu janja wanaendelea kupatikana.
Basi tuna furaha kwa kutangaza kwamba leo umeshinda simu aina ya Samsung A10s kupitia SportPesa na Tigo.
Kesho tutaendelea vile vile kutoa simu moja moja hadi hiyo tarehe 30, lakini tarehe 30 kutakuwa na draw kubwa sana ambayo ni draw ya kumtafuta mshindi atakayeweza kujipatia gari jipya.
Wakati huo huo, kampuni bingwa ya michezo ya kubahatisha ya Tatu Mzuka imeweka tabasamu kwa Bi Fatma Othmani, mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, aliyejinyakulia kitita cha milioni 5 katika draw ya Mzuka Jackpot iliyochezeshwa Ijumaa iliyopita. Bi Fatma ni mamalishe, anatueleza kwamba fedha hii aliyoipata ataielekeza katika ujenzi wa nyumba yake.
Na vivyo nitajenga mabati, maana kama hivi mvua ikinyesha hapa wanafunzi wanakuwa wanakula nje, wanaloa. Na vivyo itanisaidia kumalizia ujenzi wangu na ujenga.
Na michezo ya ligi ya mabingwa Ulaya kuendelea tena hii leo, huku ratiba ya mchezo wa El Clasico kati ya Barcelona dhidi ya Real Madrid yatajwa rasmi hii leo.
Na mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi ni mechi kati ya GENK dhidi ya Liverpool. Kuelekea katika mchezo huo, nahodha wa timu ya taifa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya GENK Mbwana SAMATTA anasema kwamba yupo tayari kupambana na beki wa klabu ya Liverpool Virgil van Dijk.
Ya VVD na mimi nauangalia mchezo mzima GENK pamoja na against Liverpool, lakini lazima situation zitatokea kama mshambuliaji kukutana na huyo defender ambao watu wengi wanamzungumzia, na mrespect the defender, nafikiri ni beki mkubwa sana na ni bora kwa kizazi cha sasa hivi Ulaya pamoja na duniani. Kuna ugumu wake katika kumpita kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi sana katika kukaba.
Asante sana Edgar Kibwana kutoka kutupeleka kimataifa. Mchezo kati ya Ajax dhidi ya Chelsea dakika ni ya 5 sasa, lakini bado bila bila. Wakati mchezo wa Leipzig na St Petersburg ambao nao uko katika dakika ya 5 pia nayo ni bila bila. Mimi naitwa ni Jacob Mbuya, kwa niaba ya wote walioandaa na kuletea Clouds habari akiwemo Godfrey Kusolwa, nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.